Huyu ana daraja nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Na mtu wa pili ni yule ambaye alipewa na Mwenyezi Mungu ilmu na wala hakupewa mali, akawa anasema lau ningalipewa na Mwenyezi Mungu mali ningalitoa kama alivyolitoa mtu wa kwanza aliyopewa mali na ilmu. Mtume anasema mtu huyu kwa nia yake hii nzuri atashirikiana kimalipo sawa na yule mtu wa kwanza. Na mtu wa tatu yule ambaye aliyempa Mwenyezi Mungu mali na wala hakumpa ilmu, akawa anasema lau ningalipewa mali na Mwenyezi Mungu ningalimuasi Mwenyezi Mungu kama alivyolimuasi mtu wa tatu. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi hii umerudi utukufu wote kwa mwenye ilmu na elimu, kwani mwenye elimu hata kama hana mali lakini nia yake ni nzuri, atashirikiana kimalipo sawa kwa sawa na yule mwenye elimu na mali anazozitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtume anasema waman yuta al-hikmata faqad utiya khairan kathira, na yeyote mwenye kupewa ufahamu wa dini yake kwa hakika atakuwa amepewa kheri nyingi. Kinyume chake ni kuwa yeyote